Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin lisanuhu fasiha wa riquhu shifa. Amma ba'du, tukiendelea na silsila yetu hii ya milango ya khairi iliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa ndani ya mlango wa kuhifadhi swala. Tulieleza katika halaka zilizopita kwamba miongoni mwa kuhifadhi swala baada ya kuhifadhi swala za faradhi ambazo kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa ukiswali fardhi moja ni kama kuswali fardhi 70 katika miezi mingine. Vile vile tukaeleza kwamba miongoni mwa kuhifadhi mlango huu wa swala ni kuhifadhi swala za sunna ambazo kwamba ziko katika maisha yetu ya Uislamu kama namna tulivyowekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Tulifika katika kutaja thamarat na matunda ambayo Muislamu anayapata wakati anaposimama na kuhifadhi swala za sunna kwa utofauti wake, ima ziwe ni swala za sunna za wakati, ama ziwe ni swala za sunna za sababu, ama vile vile ziwe ni swala za sunna ambazo kwamba ni an-nafl al-mutlaq, nafli ambayo kwamba haina sababu wala haina wakati. Tukataja kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kutueleza sunna ya alfajiri asema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, rak'ata alfajri khairu min ad-dunya wa ma fiha, raka mbili za qabliyatul fajri hizo ni bora zaidi na ni khairi zaidi kwa Muislamu kuliko dunia na kila kiliomo ndani ya dunia. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kutueleza maneno haya na katika hadithi hii atuelekeza sisi kwa kiasi ya akili zetu na kwa kiasi ya hamu zetu ambazo kwamba sisi kama wanadamu namna tunavyokwenda. Leo katika ulimwengu mwanadamu yote anakwenda mbio katika kutafuta dunia, na dunia yote ambayo kwamba anaitafuta mwanadamu mpaka yeye awe ameshiba na mpaka yeye awe amejaa na ametosheka, hata si kitu manake wala si dharra katika ushr mi'shar ya utajiri na mali na mazuri yaliyomo ndani ya dunia, ni kitu kidogo tu. Lakini pamoja na yote hayo, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia hizi raka mbili za alfajiri ukiziswali, khairi unaoipata na mazuri unaoyapata na utajiri unaopata ni utajiri ambao ni bora zaidi kuliko dunia nzima. Wacha kile kichache ambacho kwamba ukitafuta wewe ukipewa kidogo tayari wewe ushazidiwa, huwezi tena control, lakini unakuwa wewe umepata kitu ambacho kwamba ni bora zaidi kuliko utajiri uliomo ndani ya dunia nzima. Uchukuliwe, ufungiwe, upewe wewe uwe ni wako kwa raka mbili peke yake za alfajiri. Hii yatuonesha uzito na tuonesha ajri na thamani na kadri ya malipo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika kuandamia sunna kama hizi na kuandamia manake ibada, haswa ibada ya swala. Vile vile katika kuhifadhi swala za sunna, Muislamu anapohifadhi swala za sunna, miongoni mwa mazuri anayoyapata ni kwamba yeye zile sunna anazoziswali zinakwenda kuzibaziba zile pengo na yale mapungufu ambayo kwamba yapo katika swala zake za faradhi. Na mwanadamu si mkamilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa katika hali ya udhaifu. Kwa maana hiyo mwanadamu hawezi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haqiqatan al-ibada kama namna anavyostahiki. Hakuna mwanadamu anayeweza kukamilisha ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama namna Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyostahiki. Kwa maana hiyo unapofanya faradhi yoyote ni lazima nasib ya ubinadamu iko ndani ya fardhi kama ile. Mathalan, unaposimama na kuswali swala ya faradhi, ni nani katika Waislamu ambaye anaweza kusema kwamba mimi nimeswali swala ya fardhi hali ya kuwa fardhi yangu nina imani na nina yaqini kamili kwamba fardhi yangu imekamilika? Kalla, Hakuna mwanadamu yote ambaye kwamba ana uhakika kwamba ibada yote aliyoifanya imekamilika, wacha kuwa yeye awe na uhakika kwamba imekubalika. Kule kukamilika kwenyewe hakuna mwanadamu mwenye uwezo na kuwa na yakini kwamba ibada yake imekamilika. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwanadamu ambaye kwamba ni dhaifu. Kwa maana hiyo lazima mapungufu ya wanadamu yaingia katika ibada kama ile. Kwa hiyo unaposwali swala ya faradhi, mathalan swala ya dhuhuri, swala ya asri au nyingineyo, ukiswali pale kuna upungufu wa kibinadamu utaingia. Mapungufu kama yale twayafanyia dawa gani? Mapungufu kama yale twayafanyia suluhisho gani? Suluhisho ni hizi swala ambazo kwamba ni za sunna. Kila swala ya sunna unaoifanya inakwenda kukamilisha mahali ambapo swala ya faradhi imepungua. Ndio wanazuoni wakatuambia kwamba as-sunanu jawabiru lilfaraidh, zile swala za sunna ni ziraka ziraka za yale mapungufu ambayo kwamba yamo katika swala za faradhi. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kushikamana na swala za sunna, na hapo ni baada ya kuwa sisi tumedumu na tumekuwa imara katika swala zetu za faradhi, ambapo miongoni mwa kushikamana na swala za sunna itakupelekea wewe kuwa na nguvu na kuweza kuzoea na kuwa na uzoefu katika kuswali swala za faradhi, kwa sababu huwezi ukaendelea na swala za sunna hali ya kuwa swala za faradhi wewe huziswali vizuri. Lazima unapokuwa wewe waswali sunna ni kwamba kule nyuma kwanza umekamilika, na kule nyuma kwamba wewe uko sawa, na nyuma ni kule katika swala ya faradhi. Na mara nyingi utakuta baadhi ya watu wanaswali swala za faradhi, lakini wao hawa hawaswali swala za sunna, lakini ni nadir na wala haiwezekani, bali ni ujinga wa kupita kiasi upate mtu kwamba yeye yuwaswali swala za sunna lakini swala za faradhi yeye haswali. Huu ni uwazimu na huu ni ujahili na ni ujinga. Swala za sunna zile ukawa wewe umri wako wote umeinukia wewe umeshikamana na swala za sunna, hukupoteza hata dakika moja wala sekundi moja, wewe uko ndani ya swala za sunna, lakini hukuswali swala za faradhi. Ukenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitu ambacho kwamba kitakufaa, kwa sababu swala za faradhi ni kitu ambacho kwamba kinakuja juu, au swala za sunna ni kitu ambacho kwamba kinakuja juu ya swala za faradhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuweze kushikamana na ibada zetu zote kwa jumla, na haswa ibada ya swala ambayo ndani yake kuna swala za faradhi, na miongoni mwa kuhifadhi swala za faradhi ni kuhifadhi hizi swala ambazo kwamba ni swala za sunna. Vile vile katika kuhifadhi swala za sunna kwa jumla katika siku zote na haswa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunapofanya jambo kama hilo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutufungulia milango ya maghfira kama alivyobainisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, anna qiyama ramadana sababun limaghfirati ma taqaddama min adh-dhunub wa siyamu yawmi arafa yukaffiru sanatan qablahu. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atueleza kwamba mwenye kusimama na swala za sunna, hiyo ni sababu, inakuwa ni sababu kwake yeye ya kuweza kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qiyama Ramadan sababun limaghfirati ma taqaddama min adh-dhunub, kusimama kwa ibada za sunna, kwa sababu qiyama Ramadan haiwi kwa faradhi, qiyamu Ramadhan inakuwa kwa sunna, kwa sababu qiyamu inakuwa ni usiku na inakuwa ni baada ya kuswali swala ya ishai ambayo kwamba ndio swala ya mwisho ya faradhi, baadaye inayokuja ndio qiyam, qiyamul layl, tahajjud, tarawih, witri wama ila dhalik. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam atueleza hapa kwamba kuhifadhi swala za sunna ni moja katika asbab za kumfanya Muislamu awe atasamehewa madhambi yake yaliyopita. Hiyo ni moja vile vile katika mazuri na katika ajri ambao kwamba Muislamu anapata wakati anaposimama na kufanya swala za sunna. Vile vile katika fadhila za kusimama na swala za sunna, Muislamu anapojitahidi na anapojilazimisha kwamba yeye kila wakati ameshikamana na swala za sunna, mara kablia, mara baadia, mara sunnatul wudhu, mara tahiyatul masjid, mara hivi na vile, basi huyu anakuwa ni mtu ambaye amejifungulia mlango wa pepo. Unaposhikamana na swala za sunna unajifungulia mlango wa pepo. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokwenda katika usiku wa al-Isra na al-Mi'raj, alipokuja amwambia Saidna Bilal, Ni kitu gani ambacho kwamba umekifanya mpaka mimi nimekwenda kusikia sauti ya nyayo na viatu vyako katika pepo? Ni kitu gani ambacho kwamba wakifanya mimi sikijui au mimi sijakifanya mpaka ikakupa daraja ya kwamba wewe umenitangulia mimi peponi ya Bilal, hali ya kuwa wewe bado uko katika dunia? Saidina Bilal radhiallahu ta'ala anhu amwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mimi sina kitu ambacho kwamba nakifanya isipokuwa nilikuwa nimejiwekea ulazima wa kwamba kila nikitawadha, kila ninapotawadha mimi huswali rakaa kadhaa ambazo kwamba ni baada ya kutawadha. Hii hapa inatupa kwamba Saidina Bilal ndiye mtu aliyeweka ibada hii ya sunnat alwudhu, au sunna hii ya sunnat alwudhu aliyoiweka ni Saidina Bilal radhiallahu ta'ala anhu, na ikapitishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama baada ya Rasulullah alayhi salatu wassalam kuona athari na kuona faida na kuona malipo ambayo aliyoyapata Saidina Bilal. Ashatangulia peponi kabla yeye hajakufa, yuko katika ulimwengu wa dunia na tayari yeye kashatangulia peponi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amwambia Bilali, umefanya nini na ni ibada gani ambayo kwamba waifanya mimi sijui? Kwa sababu nilipopita peponi nilisikia manake sauti ya nyayo na viatu vyako kwamba uko peponi. Saidina Bilal amwambia Rasulullah alayhi salatu wassalam, mimi nilikuwa nikiswali au mimi kila nikiswali usimama na kila nikitawadha. Amwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba mimi kila nikitawadha naswali rakaa kadhaa ambazo kwamba naweza, ambazo kwamba ni sunnat alwudhu. Kwa hiyo hii yatupa sisi ishara kwamba swala za sunna ni moja katika asbabu ambazo kwamba zinaweza kumfungulia mwanadamu milango ya pepo, hali ya kuwa yeye bado yuko katika ulimwengu na kabla ya kuwa yeye amekufa yuko hai na roho yake tayari ishatangulia peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao kwamba tutaweza kushikamana na ibada zote kwa jumla, na haswa ibada ya swala, na haswa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile katika kuhifadhi za sunna ni jambo moja muhimu sana ambalo la mfanya Muislamu apate mahaba na mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu unapofanya sunna baada ya sunna, na haswa sunna za swala mara kwa mara, unachuma mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakuweka katika ahlul mahbubiyya indahu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ulahu, unakuwa unapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithul Qudsi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in mimma aftaradtuhu alayhi wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbah fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mpaka mwisho wa hadithi. Hadithi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba, au amwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in mimma aftaradtuhu alayhi, mja wangu hakunikurubia mimi zaidi kuliko kunikurubia kwa zile faradhi ambazo kwamba nimemfaradhishia. Ama Mola Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba mja wangu hakuna kitu ambacho kwamba anaweza kunikurubia nacho zaidi kuliko kusimama kufanya zile faradhi ambazo kwamba nimemfaradhishia. Ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in mimma aftaratu alayhi wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala hatoacha kuwa mja wangu yuanikurubia kidogo kidogo kwa sunna baada ya sunna, hatta uhibbahu, mpaka mimi nakuwa ni mtu ambaye kwamba nampenda mja kama huyu. Ishara ya kwamba Muislamu ni muhimu kutafakad na kutataba khatwa baada ya khatwa yale mambo ambayo kwamba siyo ya faradhi, yale mambo ambayo kwamba ni ya sunna, yale mambo ambayo kwamba ni ya kujitolea kama swala za sunna. Unapofanya jambo kama hilo, inakuwa wewe umechuma mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakupenda. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, hatoacha kuwa mja wangu ananikurubia kidogo kidogo kwa sunna baada ya sunna mpaka mimi nitakuwa nampenda mja wangu kama huyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao kwamba tuweza kupata mahaba yake na mapenzi yake Mola wetu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kwamba chamzuia Muislamu kila wakati unapoona kwamba hapa kuna sunna ambayo nafaa kuipatiliza, Hapa kuna thawabu ambayo kwamba nafaa kuinyakua, hapa kuna matunda ambayo kwamba nafaa kuyadondoa. Ni kitu gani ambacho kwamba chamzuia Muislamu asifanye mambo kama haya, isipokuwa ni nafsi ambayo kwamba ni mbaya, isipokuwa ni sheitani ambayo kwamba ni algharur. Lakini tufahamu kuwa ndani ya masiku ya Ramadhani mashaitani wanakuwa wamefungwa, bali milango ya pepo inakuwa imefunguliwa, bali milango ya moto imekuwa imefungwa. Litakalobakia sasa ni Muislamu kujiinua na kujitahidi kidogo tu, ili aweze kuchuma mengi na aweze kupata mengi na aweze kukusanya na kuweka thawabu nyingi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitawanya ndani ya mwezi mtukufu kama huu. Ukiingia msikitini, ingia mapema uweze kuswali kablia. Ukiweza kama ni ya dhuhuri, baada ya kuswali mbili simama uswali na zingine nne. Ukimaliza kuswali ya dhuhuri, kaa usikilize darasa. Ukimaliza darasa, simama uswali raka mbili za baadia. Ukimaliza uswali zingine mbili ziwe ni nne. Mambo madogo madogo ili tuweze kupata yale ambayo kwamba yamo ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Shahrun mubarakun yakthuru fihi alkhairat, mwezi ambao kwamba umebarikiwa, baraka za khairi zimekuwa au khairi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezibarikia, amezimimina kwa namna ambayo kwamba mwanadamu hawezi kuelewa. Sisi letu ni kusimama na kujitahidi kwamba mimi niko ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakunitupa ndani ya mwezi kama huu isipokuwa kuna khairi ambayo kwamba ananitakia. Kwa hiyo kwa nini mimi kama Muislamu ambaye nimeumbwa kwa ajili ya ibada, mimi kama Muislamu nimewekwa ndani ya mwezi mtukufu kama huu, kwa nini nisiokote khairi ambazo kwamba ziko ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani? Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja ambao kwamba tuna himma na twaweza kusimama na kuyaokota yale mengi ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ndani ya mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani, ili tukitoka katika mwezi kama huu tutoke tuwe ni waja ambao kwamba tumekuwa ni wazito kwa khairat nyingi ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile katika tanbihi ambao kwamba ni muhimu tukimalizia, ni Muislamu baada ya kuwa yeye ameweza kuhifadhi swala kwa jumla, ni lazima Muislamu ajitahidi katika swala mbili hizi ambazo kwamba ndizo zinakuwa mtihani sana kwa Waislamu wengi. Alfajru wal asru, swala ya alfajiri na swala ya alasri. Hizi ni miongoni mwa swala ambazo kwamba wengi katika Waislamu wanaghaflika nazo, na wengi katika Waislamu zinakuwa ni thaqil na ni nzito kwa wao, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Ambapo kuhifadhi swala mbili hizi kuna ajri kubwa ambao kwamba yatosha kuwa unapohifadhi sala mbili hizi kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wewe inakuwa pepo kwako wewe ni wajibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuweke peponi, ambapo mwenye kuacha swala kama hizi anaingia katika mlango wa nifaq, waliyadhu billahi tabaraka wa ta'ala, waliyadhu billahi tabaraka wa ta'ala. Imekuja kutoka kwa Saidna Abi Musa asema kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia, man salla albardaini dakhala aljanna, Muislamu ambaye kwamba atajilazimisha aweze kuhifadhi albardaini, swala mbili hizi ambazo kwamba zimeitwa albardaini, basi ataingia peponi. Albardaini ni swala mbili ambazo kwamba ni swala ya alasri na swala ya alfajri, na zimeitwa albardaini kwa sababu ya kwamba swala ya alfajiri ndio wakati wa baridi zaidi usiku, na swala ya alasri ndio swala inayokuwa wakati wa baridi zaidi mchana. Kwa hiyo zimeitwa albardaini. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema mwenye kuhifadhi swala mbili hizi ataingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja ambao kwamba tutaweza kuhifadhi swala zote kwa jumla, na haswa swala mbili hizi ambazo kwamba ni nzito. Mara nyingi watu wamekuwa kama ni alfajiri, watu wamekuwa wamelala. Kwa hiyo anainuka ni yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa taufiki ya kuinuka kwa kutaka kwake na kuazimia kwake na kunuia kwake. Na kama ni swala ya alasiri, watu wengi wanakuwa wameshughulika na vibarua vyao na wanakuwa wameshughulika na majukumu yao, bali wengine wamekuwa wamelala pia. Kwa hiyo utakuta swala mbili hizi ni swala nzito sana. Ndiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akasema swala nzito zaidi kwa munafiqun ni salatu alfajri na salat alasri. Swala ya alasiri na swala ya alfajiri ndizo swala zinazokuwa nzito zaidi kwa watu ambao kwamba wako katika kundi la almunafiqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulinde na atuokoe, atujalie tuwe ni katika wale waja ambao kwamba tuweza kupatiliza kheri ambazo kwamba zimo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
bali na kheri zote ziliomo katika dunia ambazo zipo ndani ya maisha yetu ya Uislamu tulizowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.